Habari gani wanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz.
Mm.
Hizi bei ambazo wanakuwa wanatutajia ni kweli?
Ndugu yangu hapo nimekaa nikafikiria nikafikiria sana, nikafikiria na maisha nilionayo, nikafikiria hiyo hela ambayo ameitaja kuipata mimi itanichukua miaka mingapi. Nikaona aisee nina safari ndefu sana, na alafu ni kijana ambaye ameanza kupambana, nikiwa namuona hivi namzidi hela, lakini leo hii kanizidi hela mara 80,937. Imagine yani, mambo ni magumu sana kiukweli, inavuruga akili, inanivuruga vuruga akili sana. Usiombe kutu na bwana Pepsi. Mondi huyo Bin Laden sana pesa ya kutosha.
Aise, kwa hii hela ambayo ameitaja hapa,
Kama ni kweli
Forbes walikosea.
hivi, ni kweli
Forbes walikosea kumbe.
umwombe lazi. Ndio maana anakuwa na unajua Diamond ndio maana anakuwa anaongea vitu kwa jeuri kwamba kama unanishangaa mimi kuwa tajiri kiasi hiki, kwa sababu yani mtu kujiita mimi ni tajiri. Unajua ndio maana asubuhi nikakwambia kwamba hivi unajua mtu kujiita ni tajiri yani ni wachache sana kwamba hata Mo hajawahi kusimama akasema kwamba mimi ni tajiri. Yani ni wachache sana.
Diamond amesimama
Akasema yani yeye ndio mtu wa kwanza ni tajiri kusimama na kusema kwamba unajua Mo amesimama kwa mbele ya watu milioni 60 ya Watanzania wote akatangazia mimi ni tajiri.
kwa kuandika Instagram za sana amesimama.
Yani unajua yani ni kazi kwamba yani sasa hata tajiri si kwamba unajua sisi matajiri, afu Mo anasema unajua sisi matajiri huwa mnatuchukulia sisi kama vile yani ni watu ambao ni maadui zenu. Nyie maskini.
Kwamba
Mo asimame aseme kwamba unajua sisi matajiri nyie huwa kama mnatuchukulia kama vile sisi ni maadui. Yani unajua Diamond anachokifanya hivyo.
tunajua sisi matajiri.
Yaani nyie
Tajiri wangu hawezi kuongeza.
hawezi. Ndio maana Mo akamwambia unaposhangaa mimi kuwa tajiri. Imagine yani kauli hiyo, yani ni kauli fulani ambayo yani ana hela mpaka anasema kwamba mimi ni tajiri. Yani akiangalia hivi akienda benki, akiangalia ila mimi ni tajiri.
Alikuwa anafuliza hata salamu SK yetu.
Anamwambia hata unajua mimi ni tajiri. Sema ya mama, ila mimi ni tajiri. Wewe ni tajiri mwanangu. Mimi ni tajiri viwanja 67. Kuna watu wana my estate, wana manyumba huko hatari yani, wana miji yani mji wake yani amepangisha. Ile pia kijana yuko vizuri sana, anajikubali sana. Unajua Mo unaweza kumvimbia hata Mo, unizidi hela wewe. Anakuelekea. Maskini Mo.
Ila mwanangu, wewe unaonekana yani neno tajiri wewe unanichukulia huku kwenye ukubwa sana.
Kubwa sana. Mo ndiye kujitaja tajiri.
Tajiri hapa Tanzania inawezekana tuko wachache sana eti. Yani kwa hapa Tanzania ni wachache matajiri.
Ni wachache. Matajiri ni wachache. Mondi ipo siku atamwambia sasa Mo anauza ukwaju maskini ya Mungu. Nishinde na mtu anauza sabuni za 250. Wakati mimi show moja tu nikaenda kupiga. Kwa sababu faida yake huyu ni hela ndogo sana. Kwa sabuni ya 250 alipofanya kazi, alipe nini? Mimi nikaenda kupiga show nipiga milioni 200 naingiza siku hiyo hiyo moja. Mondi ipo siku atamwambia Mo unifiki kwa hela wewe. Kwanza siku kwanza kujiita usishangae kuwa tajiri. Tali sana.
Diamond bwana amekuja na kuandika kwamba ni 100K dollar for the fingers.
Yaani hizo pete hizo.
Ni 100K dollar.
Kwa 100,000, si ndio hiyo?
Nimetamka kwa jaziba kwa sababu ni hela kubwa.
Kwa ukubwa.
Manake ni milioni 230.
Yaani vidole. Yaani hizo hivi pete pete hizo milioni 200.
230. Kasoro milioni 20 tu, milioni 200 kufika nanili. Kasoro milioni 20 tu kufika milioni 200 na nusu.
Sawa sawa. Afu ni Simba.
Hivi tu kuandikwa hivyo Simba.
Milioni 230.
Mwangu mimi hapa mwangu angenipa hata milioni 5.
Kwa maana kila kidole tukigawa kwa tano maana yake
Wako angekupa shilingi ngapi ungemletea za hivi?
Mna sasa hivyo kazileta. Kwa sababu utazitolea wapi ndugu yangu? Hizo hizo pure.
Mtani zipo.
Kumbe unataka leo yale fake ambayo alishakata kuvaa na yanaleta kansa. Uwezo yale mengi tu 2000, 5000 nini. Sasa hapo na kila kidole tukigawa kwa hilo milioni 200 maana yake ni kama vile milioni 50 na kama na ngapi hivi ndugu yangu? Kama 50, 50 na 50 na ngapi? 56.
Hapo kigawa kwa kamoja kamoja. Kwa kamoja ni milioni 40 na ngapi? Kwa sababu si milioni 230.
Sio 50. Sawa sawa.
Manake ni milioni 40 kama na 5.
Na 6 hivi au na 5.
Kwa sababu manake Manake 4 mara 5 ndo 20.
200.
Ile 30 ndo unaigawanya kwenye hizi 5.
Kwenye tano. Unapata kama
Unapata 41, 42.
Okay. Kwa maana yake kidole kimoja kimevaa milioni 40. Kidole kimoja jamani cha Diamond anacho pete yake milioni 40.
Pete.
Kwa hiyo zidisha mara tano, hiyo tano zidisha mara 10, vidole 10.
Wanawake tunaonaga wanavyofurahia wakiletwa kapete ka shilingi 50,000, wanafurahi.
Na hapo Diamond ni mikono miwili eti. Unaona picha ya kwanza kabisa kaweka kakunja hivi, si mikono au ni huo tu moja?
Ni huu mmoja.
Kavaa hata mikono yote hata.
Halafu akasema
Okay.
177
Okay.
dollar
Kwa hiyo hiyo ni 177,000
for the hand. Hii ni dola 177,000 ambao sawasawa na milioni 471.
kwenye mkono. Kwa hiyo jumlisha pale 471 jumlisha 100, kwa hiyo tunaongelea hapo kwenye mkono tumevaa kama vile milioni 800. 600, 700 zinafika. 700 zinafika. Kama ni 400 afu ile 200, 471, 230.
Sasa
Kwa hiyo unaona picha inakuja kama 700 hivi na
yani milioni 471, sawa, ujumlishe
jumlisha 200, 200, 230.
milioni 230, si ndivyo?
Inakuja 700 na kama na 10.
Milioni 230, milioni 230
701.
inakuja 637.
Okay? Hiyo ni 400 na ngapi? 400.
Hii ya kwanza silikuwa ni milioni 400 laki saba, sio 400.
Inakuja 700,000.
Yaani ni milioni 400,710,000.
Okay?
Milioni 400,700,000.
710,000. Sawa sawa. Kwa maana yake 600 na unaona hela nyingi sana. Mtu akavaa milioni 600 jamani.
Manake hapa kwenye milioni 637.
Imagine 600, yani imagine hiyo nyumba yake ni kubwa sana. Ye, hatari sana kwa kila watu wana pesa.
Unaweza kwenda kupigia vitu vingine. Manake hapa kwa magari ambayo wanapewaga akina Juma Lokole, unadhani magari mangapi?
Milioni 60, milioni ngapi hizo hela nyingi, magari 100 sijui.
Mahali ya Isaka anapewa gari za milioni 30 30.
Sasa magari 100,
Sasa pigia kwa milioni 600. Gawanya hapo kwa 30.
magari mengi sana. Magari mengi yani haitakiwi hata kuyapiga. Magari mengi sana. Magari
Unapata hapa gari 21.
sasa kwani atakula losi gani sasa? Diamond kifo
Ye magari 21 yao amevaa mkononi.
ndio halali kwa sababu ni halali kabisa, unawezi kipesa, kiserikali, kiuchawi.
Magari 21 ya Juma Lokole.
Ni halali. Sasa mtu huyo usitakiane na Diamond sana kufunga tu. Kwanza Diamond sasa kwa tunamuongeongea kwa tunaongea kwa heshima ili jina. Diamond brother, tulikuwa tunaongea vitu vingine tu vya kawaida. Kwa usichukue serious sana kusema kwamba unamzidi moyo utajiri.